Sawa, wanasema mapenzi sio pesa, ila zikikosekana kabisa mapenzi huwa yanapungua. Soma usomavyo, ila CV ya mwisho ni pesa. Furusi Maokoto Manjee aka sabuni ya roho, kama sio matemate. Msiseme mtangazaji wa taifa hajawaambia, mimi siwezi kuwaambia kila kitu, lakini wanasemaga kwamba usipofunzwa na mzazi wako basi utafunzwa na ulimwengu. Mimi nakupa tips chache chache ambazo naamini zitakuelimisha. Sasa hii hapa ya kuitwa Kurasa TV Online, karibu sana, na mimi ni mtangazaji wa taifa, ambapo ikiwa ni Jumapili fulani hivi tunakwenda kuimalizia malizia siku ya Jumapili kabla ya kuikaribisha siku ya Jumatatu, siku ambayo inakuwaga na mangamngam sana. Sasa nikukaribishe tukasikilize ama tukatamani kusikia taarifa moja ambayo ime break the news katika engo ya kiburudani, katika tasnia ya burudani, ni kufuatia ile posti aliyoiposti msanii Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amesindikizia na background ya wimbo wa Ibraah ambao unafahamika kama Copy and Paste. Sasa hivi karibuni Ibraah alitoa ngoma yake kali tu inafahamika kama Copy and Paste. Diamond sasa leo majira ya saa mbili mbili hivi mpaka tunakwenda mitamboni akiwa ameposti picha yake kali sana. Kavaa mkoti fulani hivi wa maana sana, vyeni vyeni kama kawaida yake. Lakini pia kapiga miwani yake bovu kinoma yani. Ila sasa the big story hapa ni kwamba hiyo background ambayo amepiga ngoma ya Ibraah Copy and Paste, tunajua hivi karibuni hapa msanii Ibraah aliibuka na kutaka kuondoka katika record label ya Konde Gang Music Worldwide ambayo pale ndo anaitumikia anapofanyia kazi na bosi wake ni Harmonize, mzee wa kikohozi. Sasa Diamond Platnumz naye ni bosi wa record label kubwa tu ya maandishi matatu WCB, Wasafi Classic Baby, ambapo sasa yeye watu wanaanza kuunganisha dots hapa kwamba like Diamond ni bosi wa WCB, record label ambayo inafanya vizuri sana kimuziki, lakini Ibraah hivi karibuni ameonekana kama sintofahamu fulani hivi ambayo amekuwa naye na bosi wake Harmonize. Kwa ni kama anataka kumove on, kijana amekuwa anataka kaanze maisha sehemu nyingine. Sasa hapa wana Nzengo ni kama wanakutanisha dots hivi. Diamond ni bosi wa WCB, alafu Ibraah anataka ku design kama anataka kurudisha taulo kwa kipa hivi kutoka katika hii record label ya Konde Gang Music Worldwide. So it seems like ni kama Diamond anamrushia mahindi hivi. Kama Diamond anamtega njiwa kwa kumrushia mahindi ama punje za mchele. Anyways, tutaona. Sasa mimi huwa nakuaga ni mpenzi wa comments. Ni muungwana sana wa comments mpaka tunakwenda mitamboni ikiwa tayari post hii wamelike watu 86,800, lakini comments zipo 7,115. Sasa Veronica underscore Mrema 1 anasema Watandale alikuwa anauza mihogo koko, siku hizi anaishi Madale. Nyie. Sawa bana. Hapa Veronica ni kama ame reveal mstari wa Ibraah, ambapo Ibraah ni moja kati ya mstari ambao ameuandika katika hiyo ngoma yake ya Copy and Paste. Barobaro underscore TZ, msanii wa muziki wa Singeli, amesema bigi mkubwa, alafu akapiga emoji ya fire. Mama Dangote amepiga emoji ya fire, lakini Mashalav naye pia amekuja amepiga emoji ya fire. Aristote amecheka kinoma sana. Sawa, ngoja tuendelee na comments. Waja wamezungumza nini? Waja wamesema nini? Huyu mmoja anasema ianzishwe kampeni ya wajukuu Ibraah na Macvoice wahamie Usafini. Sawa, wengi wamecomment. Mmoja anasema umemuelewa na hilo goma lake jipya, umemuelewa. Sawa sawa. Mwingine anasema Simba kama Simba. Lakini Juma Lokole anasema nyimbo nzuri sana. Idi Santos anasema ukubwa dawa. Lakini Ibraah mwenyewe hapa Uncle Chumali kutoka Konde Gang Music Worldwide amekuja akacomment hapa akasema babu, shukrani sana, mchango wako ni muhimu. Akaweka namba fulani hivi alafu akasema jina linakuja Mkwawa Tech, akiwa na maana ya kwamba Diamond Platnumz amsogezee Payola Kibunda, alafu jina linakuja Mkwawa Tech. Hatari sana. Sasa Haji Manara amecheka, Kiredio anasema sema hii ngoma kali. Mwambuno Mwijaku amekuja naye akacomment hapo. Unajua Mwijaku huwa akosekanagi kwenye kuingiza hizi file extensions kwenye baadhi ya mambo, hususan katika hawa wasanii wakubwa. Amekuwa ni mtu ambaye hapitwagi na jambo. Mwijaku anasema kwa kudandia ugomvi sasa, hehehe, siku zote ulikuwa humuoni, duniani ina wanafiki sana isi. Sawa, John anasema bila kujua unaifanyia promo ngoma ya Ibraah. Director Trevor anasema Ibraah love from Kenya. Huyu mwingine anasema Simba mkorofi. Mwingine anasema hamjui kwamba Mondi ndo Gilbert mtoto wa Tandale au? Sawa, mwingine anakuja anasema kwa hiyo mpaka sasa Kiba ni refa. Waja jamani, Rushaina naye amecheka kinoma hapa. Rushaina. Karima Story anakuja anasema ila Diamond ana sifa. Simba hapo umetisha sana chinga. Mchukue Ibraah kaka. Sawa, huyu mmoja anasema angekuwa team WCB sasa angekuwa na mjengo wake na gari kali. Kutoa wasanii inahitaji moyo kama wa Mondi, ndo maana baraka azimuishi ili linapita tu. Hayo ni maoni ya waja kutoka katika ukurasa wa Instagram juu ya hichi ambacho Diamond Platnumz amekifanya, wengi wakiona ni kama vile ameonesha roho ya kusapoti, ameonesha nia njema ya kumsapoti, kumpush Ibraah afike mjini kupitia ngoma yake ya Copy and Paste, lakini wengi wakitamani Diamond amchukue amfungulie fursa dogo aweze kutambaa na biti. Endelea kuwa karibu na Kurasa TV Online. Sisi tupo hapa kwa lengo moja tu la kukuhabarisha, kukufundisha na kukuelimisha. Ukipenda tunachokifanya, ishi na sisi katika mitandao yetu yote ya kijamii.